Mfalme wa Uingereza Charles III anatamatisha ziara yake ya siku 4 Kenya katika jiji la Mombasa. Awali alizuru eneo la historia kubwa ya ukoloni na biashara ya watu la Fort Jesus, kisha baadaye anatarajiwa kukutana na viongozi wa kidini kutoka dini za Kikristo na vilevile Kiislamu. Hapo jana Mfalme Charles na malkia wake Camilla walipokelewa na Rais William Ruto katika kambi ya jeshi la wanamaji ya Mtongwe.
The chairperson and members of the Senate Standing Committee on Health, Principal Secretaries, representatives of our development partners, healthcare workers present, honored guests, distinguished.
Basi hivyo ndio ile picha. Lakini peke yake mwenyewe.
King huyo hapo. Amekuja peke yake.
Ako yule.
King huyo hapo juu. Na curator.
Wacheni kuongea sana.
Yule ako na curator.
We, shika hiyo.
Na mtazamaji, hilo ni eneo la Fort Jesus ambapo Mfalme Charles III wa Uingereza pamoja na Malkia Camilla walifika kujionea historia hii pevu, pahali ambapo walikuwa watumwa wanashikwa, kufungiwa, tena baadaye kuuzwa katika nchi mbalimbali. Vile vile historia ambayo ina miaka zaidi ya 500 ya kuelezea namna gani mkoloni alipitia hapa, tena baadaye vita kati ya Waingereza pamoja na Waarabu ambao pia walitaka kumiliki eneo hili chini ya Mfalme Oman, na tunaona hapo akiweza kutoka baadaye. Ni picha za mapema leo, ambapo pia baadaye tunatarajia kwamba mfalme baada ya kujivinjari jana katika ufukwe wa Nyali atakuwa hii leo anakutana viongozi wa dini mbalimbali, haswa dini ya Kiislamu na Kikristo, ili kuweza kuweka mikakati ya uwiano na ushirikiano, akiwa na mwenyeji wake gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir.